Bwana wa mbinguni apewe sifa. Nafurahi kuweza kuchukua muda huu ili nikaweze kuongea nanyi katika kile ambacho Bwana ameweka moyoni mwangu, ili niweze kuzungumza na watakatifu katika kile ambacho ni moja kati ya makusudi muhimu na ndani ya nyakati tulizo nazo, ili watu wakaweze kujua kile ambacho wanachokusudiwa na Baba yetu wa mbinguni. Tukiangalia zamu hii, ninatamani niongee na wewe kuhusu neno ambalo limekuwa likitumika sana katika maneno mengi, na neno hilo limekuwa kama ni la kawaida fulani, lakini limekuwa ni neno zito na linaloweza kuwa na manufaa na lenye mapinduzi makubwa sana katika maisha ya watu. Na neno lenyewe ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Neno hili habari njema ya ufalme wa Mungu limekuwa likitumiwa na watu, likisemwa na watu, na wengine wakidhani kwamba wanalifanyia kazi kwa namna wanavyoweza kulielewa. Lakini neno habari njema ya ufalme wa Mungu ni neno ambalo ni zito kabisa. Na uzito wake unakuwa hivi. Tunakuta kwanza kuna neno habari njema, ni sehemu yake ya kwanza, lakini pia habari njema hiyo inaambatanishwa na neno la pili, ufalme wa Mungu. Kwa maana yake kwamba habari njema inaweza kuwa ni habari njema ila isihusiane na ufalme wa Mungu. Inaweza kuwa ni habari njema ikahusiana na habari nyingine yoyote ya maisha ya mwanadamu, ya matukio ya mwanadamu, na ikawa ni habari njema. Kwa habari njema zikiwa ni nyingi sana, lakini tunachotaka sisi hapa ni kutofautisha kwamba kumbe kuna habari njema na habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa hii ambayo tunayotaka kuifundisha kwa leo ni habari njema ya ufalme wa Mungu, na ikiwa na uzito mkubwa habari hii kwa sababu imebeba neno ufalme wa Mungu ndani yake. Sasa lazima tujiulize sasa, tunaposema habari njema tunamaanisha nini? Tunaposema habari njema ya ufalme wa Mungu tunamaanisha nini? Habari njema hii tunapoitaja au tunapoisema, hatutakiwi tu kusema habari njema. Tukisema habari njema tutakuwa tumeipunguzia uzito. Ni lazima inapotajwa isemwe hivi, habari njema ya ufalme wa Mungu, ambayo kwa maneno mengine habari njema inaitwa pia Injili. Ni neno Injili ambalo neno hili linatokana na neno la moja ya lugha za asili ya kibiblia ambayo ni lugha ya Kigiriki, ambalo neno hilo lina maana ya nini? Ya habari njema kwa Kigiriki. Sasa evangelion ndilo neno lenyewe la Kigiriki ambalo hilo linatafsiriwa pia habari njema. Kwa unapotaka kuweza kulisema neno hili kwa maana ya kile ambacho ninachotaka nizungumze na wewe, ni kushauri kwamba wewe kama muumini wa dini ya Ukristo kwamba haitoshi tu kuishia kusema Injili. Ni lazima ukisema Injili useme Injili ya ufalme wa mbinguni au Injili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo neno Injili ni lazima likamilishwe na kusema Injili ya ufalme wa Mungu au Ukitaka unaweza ukasema habari njema, na ukisema ni habari njema, iwe ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Utakuwa umetofautisha habari njema na habari njema zingine. Utakuwa umetofautisha injili na injili zingine. Amina. Kwa hiyo ukisema tu habari njema hujaleta maana ya kile tunacholenga. Ukisema tu injili hujaleta maana hasa ya kile tunachokitaka. Ili uweke uzito, hakikisha umekamilisha ninakuletea habari njema ya ufalme wa Mungu, au ninakuletea injili ya ufalme wa Mungu. Utakuwa umeweka neno ambalo lina uzito mkubwa kwa sababu ya kile unachotaka kumaanisha ndani ya hiyo habari njema. Lakini ngoja nikupe picha hii hapa, itakusaidia, maana nataka niamshe fikra zako na mtazamo wako ili uhakikishe kwamba kuna kitu nyeti sana unachotakiwa kuhakikisha hukifumbii mdomo. Maana yake kwamba tunaposema habari njema lazima turudi katika historia. Katika historia tunataka kusema hivi. Katika historia tunataka kusema hivi. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza na sura yake ya kwanza na sura yake ya pili ni beba mpango mzima wa kile ambacho mzee amekikusudia kuwa habari njema. Lakini tunakuta habari njema hiyo imeenda ikafika mahali ikawa si habari njema tena. Ilikuwa habari njema kwa sababu gani? Dunia nzima ilitembea katika mpango, ilitembea katika kusudi, ilitembea katika kile serikali ya mbinguni ilichokusudia kwa mfalme Adamu na Malkia Eva walipokuwa duniani. Lakini tunaona muda wote huu ulikuwa ni muda ambao serikali ya mbinguni iliishi katika ushirika, iliishi katika uhusiano, iliishi katika ukaribu sana wa utawala wa mbinguni na ule wa duniani. Na kila kitu ambacho serikali ilichotaka kitendeke duniani kilitendeka kutokana na uhusiano wa mbingu na dunia. Kwa hiyo tunakuta kwamba maisha ya Adamu yalikuwa ni maisha yaliyokuwa habari njema kabisa, iliyokuwa ni ya ufalme wa Mungu uliofanya kazi katika ufalme hapa duniani. Lakini tunaanza kuangalia hivi, tunapotoka sura ya kwanza iliyokuwa ni ya historia ya habari njema na sura ya pili iliyokuwa ni ya historia ya habari njema ya ufalme wa Mungu, tunapoingia katika sura ya tatu tunamkuta mfalme Adamu na tunamkuta na malkia wake Eva au Hawa wamepoteza. Baada ya sura ya pili na ya kuingia ya tatu, tunaona sasa mfumo wa maisha umebadilika. Hii hapa haikuwa habari njema. Kuanzia sura ya tatu habari njema ilipotea. Habari njema ilikuwa imepotea, na ilipopotea sasa kilichotokea ni Adamu kuanza kuishi maisha ya kitumwa, maisha ya kuharibika, maisha ya maumivu, maisha ya uchungu, maisha ya kupoteza mwelekeo, maisha ambayo yalikuwa ni ya kumfanya Adamu kuishi kwa jasho nje ya vile ambavyo alivyokusudiwa kama mtawala. Sasa wakati huu tumeanza kuona iliyokuwa habari njema imebadilika, inakuwa ni habari mbovu, imekuwa ni habari mbaya, imekuwa ni habari chungu, kwa sababu maisha yalikuwa siyo yale tena ambayo yaliyoweza kukusudiwa. Sasa ninataka uanze kuona tunakotaka kuelekea katika habari njema ya ufalme wa Mungu, ili uweze kujua ni lini habari njema hii ilikuwa. Tangu maisha yale ya mtu wa kwanza Edeni ilikuwa ni habari njema, Na sasa tunaingia sura ya tatu, tunaanza kuona habari mbaya ya kuharibika kwa habari njema tangu kile kilichotokea Edeni. Halafu ili tuweze kuona leo tuna sababu gani ya kuweza kuirejesha habari njema ya ufalme wa Mungu na nini ambacho kilichotokea, ili tuweze kuwa na sababu ya kufurahia kuweza kuitangaza injili hiyo ya ufalme wa Mungu kwa kile ambacho kilichoweza kutendeka kati ya serikali ya mbinguni na serikali ya mwanadamu chini ya utawala wa serikali kuu ya Mungu. Bwana akubariki. Ninapoanza kuweka utangulizi huu, ninaamini kwamba kuna kitu ambacho ninachotaka niweze kukushirikisha na kinachokupa mtazamo wa tofauti sana, na utajua nini unachotakiwa kuwajibika kwacho. Baba wa mbinguni akubariki, na tuendelee kushirikiana katika mfululizo wa somo letu kwa muda utakaokuwa mbeleni. Nikutakie kila laheri na usikivu mwema. Amina.